Nimekutana na watu wengi ambao wanawapigania afya za familia zao, ndugu zao. Kuna makundi matatu. Wapo watoto wa kiume, wapo wake, wapo watoto wa kike ambao wanapambania afya za wazazi wao. Mwingi utasikia babangu kafanya hivi, naomba ukamuone, babangu kafanya hivi, naomba ukamuone. Some watoto wanalazimisha hata appointment za wazazi wao kwangu, lakini wazazi wakwambia, "Ah, mimi siendi." Kwa inabidi sasa mtu aanze kugharamikia wewe akuchukua akupeleke sehemu. Sometime nikwambie tu kitu fulani kuhusu swala diet, kama niliwahi kusema siku moja, na mtindo wa maisha ni mazoezi, kubadilisha mtindo wa maisha, kila kitu unachokiona. Ukishaingia huku, waliopo nje wanaanza kukuona wa ajabu, na kama huko huku ndani vile vile walioko nje unaona wa ajabu, unaona makosa yao mengi, alafu unaona wanakuona vitu, unafanya vitu vya ajabu vingi. Sawa, ndio yamkini ulikuwa unakula hizo tambi kila siku, yamkini ulikuwa unapenda kula ugali kila siku, yamkini maziwa, mikate, juisi, soda ndio vitu vyako ambavyo ulikuwa unakunywa kila siku, nao ukaamua kubadilika, wataanza kulifaa. Wewe sikia kitu juzi ulikuwa wote tu hapa, saizi kochi baba kakaangu, baba yangu actually anakatwa mguu. Okay, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Nikwambie ukweli mchungu kuwa ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kumlazimisha mtu apite njia ambayo wewe unafikiria iko ni sahihi. Okay? Jinsi ya kuwasaidia watu ni kuacha wafanye wanachokitaka. Yeah, anaumwa vidonda vya tumbo, anameza dawa za antacids, sijui PPI, antacids, mwache anywe. Najua mume wako unampenda, lakini mwache fanya anachokitaka kukifanya. Okay? Kwa sababu ukiendelea kuwalazimisha utaishia kugombana nao. Endelea kufanya, endelea kustiki na mtindo wako wa maisha. Then wao wataamua kufate au wasikufuate. Sawa? Some people wanakwambia wanaamini kupungua ni kukonda. Utasikia siku hizi, hey, umekonda sana. Asemi kuwa umepungua. Kwa sababu sometimes people they are so insecure na kuimprove kwako. Utasikia wewe unafunga sana au utapata hivi blood sugar sijui hypoglycemic, mambo kama hayo. Watu wengi wanaochukia maendeleo yako ni wale ambao hawezi kufanya kitu ambacho kifanya. Watu ambao hawana misuli ndio wanachukia watu wenye misuli kwa sababu kule kufika unajua ni ngumu. Sawa. Kwa scenario kama hizo, usiwaforce watu, waache wafanye wanataka kukifanya. Kama wanatakiwa kujifunza kwenye machungu, waache wajifunze kupitia kwenye machungu. Usiwalazimishe. Anakunywa pombe mume wako, usimsupport, usipingane naye, mwache fanya anachokitaka. Sawa, unaamini kuna uponyaji, haamini, achana. Mosi wasomi, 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 wasomi. Kuna mzee mmoja na PhD, degree, masters, PhD. Aisee ni kasheshe. Mke wake kila siku anakuja kulia, anambia sina cha kufanya, huna cha kufanya, tumwache. Mungu aamue. Muone mabadiliko lakini yeye hajui. Wewe ameona tu umebadilikia njiani. Okay. So huna cha kumsaidia, just pole sana kwa wale unaopitia. Muombee tu awe sawa, lakini usimlazimishe kuwa kama ulivyokuwa wewe. Sababisha tatizo jingine ambalo hata mimi siwezi kulisolve.